Ili uweze kumnasa mnyama ambaye ana mbio, ana akili na ana nguvu, ni lazima umtegee mtego. Mtego, ndio. Mtego ambao ukimnasa asiweze kutoka. Katika sehemu nyingi sana Biblia inamuelezea shetani kuwa ni mwindaji. Shetani ni mwindaji. Anafananishwa pia na simba angurumaye. Shetani huwa anatafuta mtu ammeze. Anazunguka huku na huku, anatega, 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 na yote anayenaswa anakuwa ni mtumwa wake. Sasa kama alivyo mwindaji yoyote, shetani na yeye ana mitego. Na katika video hii tunaenda kuiangalia mitego mitatu ambayo shetani huitega ili kumnasa mwanadamu. Na kupitia maisha ya Yesu tutajifunza jinsi ya kuijua, kuikwepa, kisha kuishinda kama jinsi ambavyo yeye aliishinda. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu. Ila mwisho akawa na njaa. Ibilisi akamjia akamwambia,
Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Yesu akajibu akamwambia,
Imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia,
Nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, yote na fahari yake yote, kwa kuwa yote imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Yesu akajibu akamwambia,
Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kisha Ibilisi akamwongoza tena mpaka mji mtakatifu, yani Yerusalemu. Kisha akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia,
Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, hebu jitupe chini, jitupe tu, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wake akulinde, na ya kwamba mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Yesu akajibu akamwambia,
Imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kisha wakaja malaika wakamtumikia. Shetani ana majina mengi, Natamani ningetengeneza hii video na kuwaambia kuwa shetani hayupo. Natamani sana. Natamani ningewaambia kuwa shetani ni matokeo ya fikra au mawazo ya watu au stories zilizoandikwa na watunzi wazuri sana wa tamthilia. Lakini hapana. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu maandiko yameeleza uhalisia wa shetani ambaye mwanzo aliitwa Lucifer, aliyekuwa malaika mzuri wa sifa na mwenye nguvu, yaani mmoja wa makerubi. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza vita ambayo ilitokea mbinguni, kwamba Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Shetani ana majina mengi, mengi sana, na kila jina linatuelezea kitu kuhusiana na lengo, kazi na tabia yake. Kuelewa uwezo wa adui kuna tukumbusha kuvaa silaha zetu vizuri. Baadhi ya majina yake ni kama ifuatavyo: mshtaki, mdanganyifu, mjaribu, baba wa uongo, yule mwovu, mwizi, muuaji, ibilisi, mkuu wa giza, mfalme wa uwezo wa anga, simba angurumaye, mnyama, mpinga Kristo, joka, nyota ya alfajiri, adui, Mungu wa dunia hii. Na kuhusu muonekano wake, je? Je, ni kweli shetani ana muonekano huo ambao wachoraji wengi humchora? Na katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12 tunaelewa dhambi ambayo ilikisababisha kiumbe hiki kupoteza mahali pake mbinguni. Shetani alisema moyoni mwake, nita. Mara tano Lucifer anasema nita. Isaya sura ya 14 mstari wa 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lucifer aliposema nita, dhambi ilianza. Chanzo cha dhambi siku zote ni uasi, yaani mapenzi binafsi yanapopingana na mapenzi ya Mungu. Inafurahisha sana kwamba jaribio hili la Yesu linafanana na jaribio la Shetani kumjaribu Adamu wa kwanza katika bustani ya Eden. Sio kwamba tu Adamu na Yesu walijaribiwa na Shetani, ila wote walikutana na aina moja ya majaribu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 unasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, Yohana anayaonyesha makundi haya matatu ya dhambi akisema, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Sasa Tukirudi na kuangalia majaribu ambayo Adamu na Yesu waliyapata, yanafanana na hiki alichokisema Yohana. Mti ulikuwa wafaa kwa chakula, geuza mawe kuwa mkate. Hiyo ni tamaa ya mwili. Lakini pia mti ulikuwa wapendeza macho, nitakupa wewe enzi hii yote. Hiyo ni tamaa ya macho. Mti ulikuwa unatamanika kwa maarifa, jitupe chini. Hicho ni kiburi cha uzima. Hata hivyo, majaribu yote ya shetani yanaangukia kwenye makundi haya matatu tu. Shetani hana kipya, ila hutafuta njia mpya za kuyabadilisha kutokana na maisha ya kila mtu anayemjaribu. Sasa tuangalie kwa undani haya majaribu matatu ya shetani na jinsi ya kuyashinda. Jaribu la kwanza, tamaa ya mwili. Luka sura ya 4 mstari wa 3. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Inasemekana labda yale mawe ya ile nyika karibu na ule mto wa Yordani yalikuwa yanafanana na mikate, na ukiyatazama kwa makini labda yanaweza kukumbusha mikate uliyoiacha nyumbani, ila kama una njaa. Lakini sasa swali, shetani alimletea Yesu jaribu hili wakati gani unadhani? Je, ni mara tu baada ya Yesu kutoka kula chakula kingi? Hapana. Ukiangalia mstari wa pili unasema, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Na hii sentensi kama haikueleza uhalisia kidogo, kiukweli baada ya siku 40 za kufunga usiku na mchana, Yesu hakuwa na njaa tu, ila alihitaji chakula. Na inawezekana asipokula labda kuna madhara angeweza kumpata. Sasa cha kuangalia hapa ni kwamba katika hali ya njaa kali ndipo shetani alikuja kumjaribu Yesu. Alimtaka Yesu atumie uwezo wake wa kimungu kupata suluhisho la haraka kwa tatizo lake. Na sababu kwa nini ni muhimu kwetu kuijua mbinu hii ni kwamba hii ni silaha kubwa sana ya shetani. Anatushambulia tukiwa wanyonge. Hawezi kukushambulia katika sehemu ambayo uko imara, au hawezi kukushambulia wakati ambao una nguvu. Kama hauna udhaifu katika sehemu fulani, shetani hatapoteza muda wake kujaribu sehemu hiyo. Shetani ana nguvu, ila Biblia inasema kuwa muda wake ni mchache. Hivyo hawezi kujaribu katika sehemu ambayo hakuna uwezekano wa wewe kunaswa. Lakini lazima atakuja katika maeneo yale ambayo uko dhaifu. Sasa hebu tuangalie kwa makini hapa. Kwani kuna shida gani kama Yesu angegeuza tu mawe kuwa mkate alafu akamaliza njaa yake? Kwani kwa nini hiki ni kitu kibaya? Ukiangalia unajiuliza, hivi kweli hili ni jaribu la maana? Na hii ndiyo point iliyoko hapa sasa, kwamba shetani anakuja wakati wa uhitaji, kisha anapendekeza kwamba kuna njia za kutimiza hitaji lako bila kumwamini au kumtegemea Mungu. Kwa hiyo unaona, shetani alimtaka Yesu kusimama kwa nguvu zake mwenyewe, japo alikuja kuishi maisha kama yetu sisi wanadamu. Methali sura ya 3 mstari wa 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Sasa shetani anataka ufanye jambo kwa kutegemea akili zako, mwenyewe. Lakini mbinu yake sasa, anasubiri pale ukiwa na haja ndani yako ambayo inapiga kelele, kisha anakuja na kukuambia kuwa hiyo ndiyo haja kubwa, haja kubwa sana, kubwa kuliko zote katika maisha yako. Na shetani akishaanza kupanda mawazo katika maisha yako kwamba ni jinsi gani hii haja ina umuhimu, anajua ya kwamba akifanya hivyo kwa muda mrefu atakuwa ameweka akili yako kuzingatia haja hiyo. Matokeo yake unaingiwa na uoga na wasiwasi, uoga na wasiwasi juu ya hiyo haja kutokutimizwa. Na uoga ukishaingia, utafanya jambo lolote ili kuridhisha haja yako. Na hii inamaanisha kwamba Mungu, hebu kaa pembeni kwanza, niachie hiyo siti ya dereva, wewe kaa hapo, mimi naendesha kuanzia sasa. Hili jambo liko nje ya uwezo wako, liko nje ya uwezo wako na linahitaji majibu ya haraka sana. Wangapi tumewahi kufanya hivi? Ila Yesu alimjibu akasema, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Hili ni jibu zuri sana, kwa sababu kwa jibu hili dogo Yesu anahamisha mawazo juu ya hii njaa inayoendelea katika maisha yake, na anamwambia shetani, hii siyo haja yangu kubwa sana katika maisha yangu. Neno hili Yesu alilitoa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3, ambayo inasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu. Anaishije basi? Bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Hiki ndicho Yesu alikuwa akimaanisha. Shetani, unajaribu kunidanganya kuwa hii ndiyo haja kubwa, kubwa kuliko zote, kubwa sana katika maisha yangu, lakini sio kweli. Haja kubwa katika maisha yangu ni kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Baba yangu. Hii ndiyo haja kubwa, na hii ndiyo haja yako kubwa. Jaribu la pili, tamaa ya macho. Luka sura ya 4 mstari wa 5, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote itakuwa yako. Kuna mambo mengi katika dunia hii ambayo kiukweli yanavutia, na shetani huja mbele yetu na kutushawishi kuwa tunaweza kuvimiliki, tunaweza kuyamiliki kama tuna haja navyo sana, lakini ila tumsujudie tu. Na unaweza kusema hapana, sijawahi kujaribiwa kumsujudia shetani na wala siwezi kufanya ujinga huo. Lakini inabidi uelewe kitu. Ukivitafuta vitu vya dunia hii ukavitamani au ukaweka malengo yako yote kwenye vitu hivyo na ukaanza kuishi kwa ajili ya vitu vya dunia hii, maana yake ni hii: unavisujudia vitu hivyo. Kwani inamaanisha nini kumwabudu Mungu? Je, kumpigia magoti? Hapana. Ni pale tukijitoa miili yetu kwake. Ndicho ambacho Paulo alisema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Na Warumi sura ya 6 mstari wa 16 anasema, hamjui ya kuwa Kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii. Kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hiyo chochote utakachojitoa kwa ajili yake unakiabudu. Na mara nyingi tukiona vitu huwa tunavikimbilia kwa haraka na kuanza kuishi kwa ajili ya vitu hivyo. Hapa tunakuwa tunamsujudia shetani. Na haipingiki kwamba katika dunia hii tunayoishi sasa wapo watu walioingia mikataba na shetani ili kupata vitu kama umaarufu, utajiri, vyeo, ushawishi, nguvu na vitu vinavyofanana na hivyo. Wamekubali waziwazi kuyatoa maisha yao kumsujudia shetani. Ndio maana Yesu anatoa jibu rahisi kabisa kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Lakini sasa mara nyingi shetani huwashawishi watu wengi kuamini kuwa yeye ni Mungu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12, shetani anaelezwa kuwa yeye ni nyota ya alfajiri. Nini maana yake sasa? Maana yake ni mwanga mdogo, kiumbe kidogo, chanzo dhaifu cha mwanga. Lucifer huwa anajiweka juu kama yeye ndiyo chanzo cha mwanga, ila ni mwanga bandia. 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 Nyota ya alfajiri katika elimu ya nyota au astronomy ni sayari ya Venus. Ni mng'ao kama mng'ao wa nyota katika mbingu ambao hutoweka baada ya jua kuchomoza tu. Nyota hii inaonekana kuwa na mwanga gizani, ila mwanga halisi ukichomoza, nyota hii hutoweshwa. Lucifer amejiinua kama kiumbe fulani wa mbinguni, lakini kamwe hatoweza kumfikia Mungu halisi ambaye ni Yesu Kristo. Lakini katika habari hii tunagundua kuwa dunia iko mikononi mwa shetani na anaweza kumpa yeyote atakaye. Katika Yohana sura 12 mstari wa 31, Yesu alitambua wazi kuwa shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inamuita Mungu mdogo wa dunia hii. Na katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 kinamuita mkuu wa anga. Utagundua kuwa Biblia haipingani na madai ya shetani. Na hata Yesu mwenyewe hakukanusha kauli za shetani, kwa sababu Adamu na Hawa walimpa ufalme huu pale bustanini. Mara tu baada ya kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani, walimsujudia shetani. Sio kwa magoti, bali walifuata maelekezo aliyowapa. Kwa hiyo huu ni ufalme wa wanadamu, ila shetani anautawala kwa sasa. Lakini wale waliozaliwa mara ya pili wamezaliwa katika ufalme wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 45. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu ni roho yeye uhuisha. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Hivyo ufalme ulikabidhiwa kwa adui na wanadamu, Adamu wa kwanza, na alihitajika mtu Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu kurudisha kwa wanadamu. Na Yesu alifanya hivyo kwa kushinda kifo na mauti. Ni mbinu ya shetani kukushawishi kuwa maisha ya ulimwengu huu yana raha sana, huku akikufanya uhisi kuwa maisha ya kumtii Mungu hayana raha yoyote.
Amefaulu kuwashawishi watu wengi sana kuyafuata mambo ya dunia hii. Shetani ndiye mtawala wa dunia hii, yani lifestyle ya dunia hii, viwango vyake na utajiri pia, na anampa yeyote aliye tayari kusujudu mbele zake, ila hasara au gharama utakayoipata ni ya milele. Swali, je, unamsujudia shetani? Au mara ngapi umekisujudia kiumbe hiki? Jaribu la tatu, kiburi cha uzima. Luka sura 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Hili ni jaribu linalowapata Wakristo wengi zaidi. Kitaalamu linaitwa kuzijaribu ahadi za Mungu. Huu ni mtego wa mwisho ambao shetani huleta baada ya kugundua kuwa mtu huyu analijua vizuri sana neno la Mungu. Shetani humshawishi kufanya jambo ambalo ni sahihi kimaandiko, ila humshawishi mtu kulifanya katika wakati ambao sio sahihi. Mfano, ni kweli ukianguka dhambini Mungu husamehe, lakini kama ukiamua kufanya dhambi makusudi huku ukijiambia kuwa Mungu anajua udhaifu wangu bwana, atanisamehe tu, na bado unategemea Mungu huyo huyo akubariki, hapo unakuwa unajaribu ahadi za Mungu. Unapojaribu kuhalalisha mapenzi yako binafsi kwa kupitia neno la Mungu, tambua kuwa shetani ameshakuweka juu ya kinara cha hekalu. Inashangaza. Kwa haraka unaweza kuwaza kuwa shetani huongoza watu kwenda katika sehemu ambazo uovu hutendeka kwa wingi, lakini kwa jaribu hili tunajifunza kwamba shetani ana uwezo wa kukuongoza kwenda hekaluni, yani kanisani, na kisha kukushawishi kutenda dhambi ndani ya nyumba ya Mungu. Lazima mwenye nyumba atakasirika sana. Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 14 unasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sasa angalia ambako shetani alilitoa jaribu hili. Alitoa katika Zaburi sura ya 91 mstari wa 10 mpaka 12, ambayo inasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na jaribu hili linatuonyesha umuhimu wa kujua mbinu za kuyatafsiri maandiko ili tusinaswe na mtego hatari wa Ibilisi. Ni rahisi sana kuwa na mtazamo huu. Nataka baraka za Mungu katika maisha yangu. Nataka maisha mazuri. Lakini bado nataka niishi maisha ninayotaka mimi, huku nikitimiza tamaa za mwili. Labda ni kutembea na baadhi ya marafiki ambao najua sio wazuri kwangu, au kwenda maeneo ambayo najua sitakiwi kuwepo. Najiruhusu mwenyewe kufanya mambo ambayo sio sahihi. Labda nawaza sio mbaya sana kwa sababu huwa nafanya mema muda mwingi hata hivyo, na inawezekana pia Mungu anataka niwe mtu wa kawaida, ni enjoy maisha tu. Au labda naenda mbali zaidi nikiwaza kwamba nitaomba msamaha na mambo yote yatakuwa sawa tu. Nikiwa na mtazamo huu, inakuwa nasijaribu ahadi za Mungu, kwani nazitaka baraka ila naendelea kuishi maisha ya dhambi. Na huu mtazamo unaitwa na kiburi tu kinachosababisha Mungu kupingana na sisi. Yakobo sura 4 mstari wa 6 anasema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Kuna mstari mwembamba sana kati ya kumtumikia Mungu kwa sababu umemtambua kuwa ni Bwana na Mwokozi na kumtumikia Mungu kwa sababu unatamani maisha bora. Shetani hatishwi kabisa na wale Wakristo ambao bado wana mapenzi binafsi. Wanataka mali na vitu vya dunia hii. Wameangukia kwenye jaribu hili la tatu, wakimtumia Mungu kama njia ya kujiridhisha wenyewe. Wahubiri ambao hufanya maonyesho ya miujiza, ambao hudhihirisha upako wao kwa kuwaibisha watu makanisani, wamenaswa na mtego wa jaribu la tatu la shetani. Je, bado unaogopa umaskini? Unaenda kwenye maombi na maombezi ili upate muujiza? Unamtolea Mungu sadaka kwa sababu unahitaji pesa zaidi? Je, huwa unaomba tu ili upokee kitu kutoka kwa Mungu? Basi upo kwenye hatari ya jaribu la tatu. Lakini kama unampenda Mungu kuliko maisha yako mwenyewe na uko tayari kupoteza ulimwengu wote ikiwezekana ili kumpendeza Mungu, basi uko njiani kumshinda shetani. Sikiliza jibu fupi la Yesu lililomshangaza na kumkimbiza shetani. Luka sura ya 4 mstari wa 12. Yesu alisema, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Luka sura ya 4 mstari wa 13. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Mathayo sura ya 4 mstari wa 11. Na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Kama Luka alivyoandika hapa, Ibilisi alikuwa amemaliza kila jaribu. Na hizi ndizo aina tatu za majaribu ambayo Ibilisi huyatumia kwa kila mmoja wetu. Kwako na kwangu hawezi kuja kama jinsi alivyomjia Yesu. Ila Ibilisi hutafuta njia ya kuyabadilisha kama alivyofanya kwa Adamu na Hawa. Adamu wa kwanza alishindwa, lakini Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo aliibuka mshindi, kwani alizipangua silaha zote za shetani. Ila aliweza kushinda kwa neno la Mungu lililokuwa limejaa kwa wingi ndani yake. Na hiyo ndiyo moja ya silaha za kumshinda shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Akili na nguvu haziwezi kumshinda ule joka wa zamani. Ila ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pekee tunakuwa washindi. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 7 kinasema, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Kitabu hichi kinaonyesha waziwazi kuwa shetani hana uwezo wa kupigana na Yesu ambaye ndiye Mungu. Maana hapa anatueleza wazi kwamba Mikaeli na malaika zake ndio waliomshinda yule joka na wale malaika waliofuata udanganyifu wake. Yesu alipambana na shetani hapa duniani kwa sababu yeye alipaswa kuishi maisha kama wanadamu wengine ili kutuonyesha jinsi maisha yanavyopaswa kuishi. Lakini hata alipovaa mwili wa mwanadamu wenye udhaifu, hakuwahi kushindwa vita yoyote na shetani. Yesu aliongea maneno haya akiwa duniani akisema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Na yeyote anayemwamini Yesu na kufuata maagizo yake yote, mkuu wa ulimwengu huu hawezi kuwa na kitu juu yake. Ni lazima atakuwa mshindi juu ya mitego yote ya shetani. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akarudi kwa nguvu Za Roho akaenda Galilaya, akihubiri habari njema za Mungu. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.